Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia asubuhi njema ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ameruhusu tuweze kuamka tena na kuja mbele zake kwa ajili ya ibada ya maombi na ibada ya neno lake asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu linalozungumzia kuhusu Sabato, na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema Sabato dhidi ya ulazima. Uliwahi kusikia watu wanasema hii kazi lazima niifanye, hii shughuli lazima niitende leo, maana nisipoifanya leo sina siku nyingine ya kuifanya, na hata nisipoifanya leo nitasababisha madhara. Haina namna nyingine, lazima leo hii kazi itendeke. Kama uliwahi kusikiliza kauli za namna hiyo, ni kauli ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba huyo mzungumzaji hana namna nyingine, anaona ni lazima hiyo kazi aifanye, anaona ni lazima huo wajibu autende, anaona ni lazima, maana asipofanya kutakuwa na matokeo mabaya yatampata yeye au watu wanaomzunguka. Ndiyo maana anasema hayo maneno ya lazima hii kazi niifanye. Sasa Sabato ni dawa inayoondoa hiyo sumu ya ulazima wa kufanya jambo fulani. Naomba tuende kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 5, tusome ile aya ya 12 na aya ya hadi ya 15. Biblia inasema, ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala binti, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sikia maneno yanayofuata. Ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Mstari wa 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na kwa mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Wale wanafunzi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, haya ni maneno Musa anawaambia wana wa Israeli kabla hajaachana nao. Wako karibu kuingia Kanaani. Mungu ameshamuonyesha Musa nchi ya Kanaani kwa mbali, na Mungu anamwambia hautaingia wewe. Na hivyo Musa anatoa maagizo au maelekezo kwa wana wa Israeli kabla wajaingia Kanaani, wakumbuke yale Mungu aliyasema zamani katika mlima wa Sinai. Kwa nini Musa anawakumbusha wana wa Israeli maneno haya ya siku ya Sabato? Mtakumbuka tukienda ile Kutoka sura ya 34 mstari wa 21, kuna maneno pale ambayo mtakumbuka yalisemwa na Musa na Mungu akayakumbusha masikioni mwa wasafiri hawa wana wa Israeli. Naomba tuende hapo kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 21. Biblia inasema maneno yafuatayo. Sikiliza vizuri. Utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika.
Sasa naomba tusikilizane vizuri, mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Sikiliza Biblia, Mungu anasema utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Kumbuka somo la leo linasema Sabato dhidi ya ulazima. Ulazima wa nini? Katika muktadha wa uzalishaji, Mungu anaagiza kupumzika. Katika nyakati za udharura, Mungu anaagiza kupumzika. Katika nyakati za hofu dhidi ya kupoteza mali na uzalishaji, au kupoteza masoko, au kuozesha mazao shambani, bado Mungu anaagiza kupumzika. Watu hao walikuwa ni wakulima, na hivyo Mungu anaagiza kwamba utakapofika wakati wa kulima, utakapofika wakati wa kuvuna, na mnajua kipindi kile usipolima na usipovuna, wewe uhakika wa kuishi maisha ya msimu unaofuata unakuwa ni wa mashaka mashaka. Sasa Mungu anaagiza kwamba utunzaji wa Sabato hautaondolewa kwa udharura wowote. Utunzaji wa Sabato hautaondolewa kwa ulazima wowote wa kazi inayoonekana itaharibika. Kwa nini? Mnakumbuka kwamba wakati wa mavuno wakulima wanakuwaga na wasiwasi sana kwamba yawezekana mazao yakiachwa shambani huenda yakaoza au huenda yakaharibika. Kwa hiyo ulazima wa kuyavuna siku zote yaishe shambani unakuwepo. Lakini Mungu katika ulazima huo anaagiza kupumzika. Tunaagizwa kupumzika katika nyakati hizi zenye ulazima wa kufanya kazi, si kwa sababu Mungu anataka tupoteze fursa. Kazi siku za Sabato. Bali Mungu anatufundisha kuacha jitihada zetu za kutegemea na kutegemea uwezo wake. Kuna muda kazi fulani inaingia maishani mwako, na hiyo kazi inapoingia inaonekana ni ya lazima na unatakiwa kuifanya hata masaa ya Sabato. Na tumekuwa na hizo kauli za udharura unaotupelekea kuhalalisha uvunjaji wa Sabato. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema hata katika ulazima huo wa kubananishwa, wa kulazimishwa, wa kutakiwa kufanya jambo fulani, Mungu bado anaagiza pumziko litabaki pale pale. Katika maisha yetu ya kila siku kuna aina za kazi tunalazimishwa kuzifanya siku ya Sabato. Kuna ndugu zangu maaskari huwa wanalazimishwa kwenda kufanya kazi siku ya Sabato. Kuna ndugu zangu madaktari wanalazimishwa kwenda kufanya kazi siku ya Sabato. Kuna ndugu zangu wanafunzi wanalazimishwa kufanya mitihani siku ya Sabato. Kuna ndugu zangu wanafunzi wanalazimika kwenda kuingia madarasani na kusoma siku ya Sabato. Kuna wengine waliotafuta kazi siku nyingi, inatokea interview na inafanyika Jumamosi. Kwa hiyo analazimika kwenda kufanya interview siku ya Sabato ili apate kazi, maana alisubiri muda mrefu. Kuna muda unalazimika kusafiri siku ya Sabato. Limetokea jambo fulani la udharura na unalazimika kwenda kufanya safari siku ya Sabato. Na mambo mengine huwa yanatokea, ndugu yako wa karibu sana ambaye pengine alikusaidia kupata kazi, ambaye pengine alikusaidia kupata kitu fulani, au alikusaidia kupata dawa ya ugonjwa uliokusumbua muda mrefu. Na siku ya Sabato ndio familia yake wanakuwa na ugeni, watakuwa na sherehe ya send off, watakuwa na sherehe ya harusi, na unalazimika kwenda kwenye hayo masherehe siku ya Sabato, maana yametokea kwa mtu wako wa karibu. Ngoja nikwambie mpendwa, kuna mwingine analazimika kwenda kufanya jambo fulani kwa sababu ya udharura wake.
Mwingine analazimika kufanya kazi siku ya Sabato kwa sababu bosi wake amemwamrisha akaifanye, na akimtazama bosi ndiye anayemlipa mshahara kila siku, na asipoenda bosi yawezekana akageuza mawazo ya kumpa posho yake. Kwa hiyo analazimika kwenda kufanya kazi siku ya Sabato. Mungu anaagiza kwamba kazi zitafanywa ndani ya siku 6, na siku ya saba watu watastarehe, maana ni Sabato takatifu. Na Mungu anatoa sababu, anasema kumbuka ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri na ulikuwa unafanya kazi bila ukomo, lakini mimi Mungu nikuokoaye, mimi Mungu ninayekupenda, mimi Mungu niliyekuondolea matatizo yote hayo, ninakualika uje upumzike pamoja nami. Unajua ni kwa nini? Mungu anataka uache wasiwasi zako mikononi mwake. Mungu anataka uache matatizo yako mikononi mwake na umtumainie yeye siku ya Sabato, naye atakutegemeza. Ulazima wa kufanya majukumu fulani utakufanya umsahau Mungu. Musa anawaonya mapema Israeli waliolelewa katika mazingira hayo ya kufanya kazi bila kupumzika kwamba wawe makini. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 12. Biblia inasema hivi: ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Nami napenda niongee na wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo. Biblia inasema jitunze, jitunze usije ukamsahau Mungu aliyekuokoa katika utumwa wa Misri. Usije ukamsahau Mungu aliyekuponya wakati ukiwa mgonjwa. Usije ukamsahau Mungu aliyekupa ajira ulipokuwa unahangaika na ajira. Usije ukamsahau Mungu aliyekupitisha katika nyakati ngumu wakati unahangaika. Alikuokoa katika utumwa. Kimbia mbele zake mpendwa, asubuhi ya leo. Acha kufanya kazi ambazo unaziita ni za dharura au za lazima, maana Mungu anaagiza Sabato yake uitumie wewe na yeye ili uweke matumaini yako mikononi mwake. Kumbukumbu 8 mstari wa 14, Biblia inasema, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Utakapofanikiwa, utakapopata majukumu, utakapopata mazao shambani, utakapopata ndugu wengi wakawa na misiba mingi, moyo wako usiinuke, sije ukamsahau Mungu, maana yeye ndiye aliyekuokoa kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Wakikaribia kuingia Kanaani yenye rutuba, wanaonywa wasije wakavamiwa tena na mfumo wa Kimisri wa kutaka kufanya kazi bila kupumzika, wakidhani uzalishaji utawapatia fursa, furaha na usalama. Ngoja nikwambie mpendwa, wako watu tumemezwa na kazi kwa sababu tunaamini kazi na uzalishaji ndio utatupatia furaha. Biblia inasemaje? Biblia inasema uzima wa mtu hauko kwenye wingi wa mali alizonazo, bali uzima wa mtu uko kwenye utegemezi wake kwa Mungu aliyemuumba na kumkomboa. Agano la Sabato au pumziko si kwa Wayahudi pekee au babu zetu wa zamani, bali ni kwetu pia. Agano la Sabato ni kwetu pia. Kusoma Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sabato ni muhuri wa agano kati ya Mungu na wanadamu. Kila anayeingia katika agano hili anaingia kwa imani katika Kristo Yesu, akishika Sabato kwa vitendo na kuachana na yale yote yaitwayo ya lazima, yaondoayo pumziko takatifu katika maisha yake. Napokwenda mwishoni sasa mwa somo la leo, naomba nirudi tena kusoma Kumbukumbu 5 mstari wa 14. Kitabu cha Kumbukumbu 5 mstari wa 14, yale maneno ya pale mwishoni kwenye huo mstari wa 14, Biblia imesema hivi, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Naomba niongee pointi ya msingi hapa asubuhi ya leo. Ili mtumwa wako apumzike kama wewe, kama wewe. Leo tuna changamoto ya kupumzika sisi huku wengine, yani tuwaitao watumwa wetu, wakiendelea kufanya kazi. Una frame, una vibanda unakodisha. Je, vibanda vyako au frame zako siku ya Sabato huwa zinafungwa? Au wewe unakuja kanisani vibanda vyako vinaendelea kufanya kazi? Una bodaboda au bajaji mjini au teksi, magari ya kubeba abiria. Wewe unapokuja kuabudu, kusali, je, vibanda vyako, teksi zako, bodaboda zako, bajaji zako huwa nazo zinapaki, zinapumzika? Wale watumwa wako nao wanapumzika au wanaendelea kufanya kazi na wewe ukiwa kanisani? Una vibarua au watumishi wako, je, unapopumzika siku ya Sabato wenyewe nao wanapumzika kule mashambani? Yale mashamba ulionayo kule Iringa, yale mashamba ulionayo kule Kilimanjaro, yale mashamba ulionayo kule Morogoro, yale mashamba ulionayo kule Kigoma, je, wale watumishi wako huwa wanapumzika au wanaendelea kufanya kazi wakati wewe ukiwa kanisani? Ndiyo, kwa sababu ya ulazima huwapi pumziko, kwa sababu unawalipa. Huwapi pumziko kwa sababu una hofu ya maisha. Huwapi pumziko. Onyo ni kwamba ondoa madaraja. Sabato inaondoa madaraja. Sabato inatufanya wote tuwe uniform mbele za Mungu. Watumwa na mabwana wote wanakuwa sawa, wanapumzika siku ya Sabato. Kunaondolewa madaraja, kunaondolewa ulazima, watu wote wanakuwa sawa mbele za Mungu siku ya Sabato. Na kukumbusha asubuhi ya leo, Sabato inaweka usawa kwa kuondoa matumizi ya nguvu kwa wanaodhaniwa ni wadogo au ni watumwa. Naomba nimalize kwa kusema hivi. Kumbukumbu 5 mstari wa 15. Nimalizie hapo asubuhi ya leo. Inasema hivi: nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Ukombozi kutoka Misri ndiyo hamasa ya kutunza Sabato. Ukikumbuka Mungu alivyokuokoa, iwe hamasa ya wewe kuitunza Sabato. Ukikumbuka Mungu alivyoenda Kalvari kwa ajili ya kukukomboa kutoka dhambini, iwe hamasa ya wewe kuishika Sabato. Asubuhi ya leo nakupatia wito. Mpaka hapa tayari tumeiona hatari ya kuikosa au kuipuuzia Sabato. Wote wasio na Sabato kinyume chake ni watumwa wanaotumikishwa na utafutaji, mafanikio na uzalishaji usio na kikomo. Isaya 55 mstari wa kwanza unasema, Yesu anakualika mpendwa, ikiwa una kiu, ikiwa huna pesa, njoo kwa Yesu ndani ya Sabato, nawe utaburudishwa na kubadilishwa bila pesa na bila gharama, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee, ameruhusu tuweze kuamka na kuja kumwabudu, tusemezane naye na yeye pia aweze kusema neno kwa ajili ya maisha yetu. Jina lake na lipewe sifa. Siku ya leo ya Jumatano tunakuja na somo linalosema Sabato dhidi ya ubaguzi. Sabato dhidi ya ubaguzi. Na ninaomba nisome kitabu cha Isaya sura ya 56, ule mstari wa pili, lakini pia nitaruka nitaenda mstari wa 6. Mstari wa pili anasema, heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Mstari wa 6. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, Kila aishikaye sabato asiivunje na kulishika sana agano langu. Sabato dhidi ya ubaguzi. Maneno haya ya kitabu cha Isaya sura ya 56 aya ya pili inaeleza kwamba wanaheri wale wanadamu wote washikao sana sabato na hawazivunji. Wanaheri wanadamu wazuiao mikono yao wasifanye uovu wowote, wanaheri wanadamu. Naomba leo mzingatie neno wanadamu. Somo la leo linaeleza au linazunguka kwenye hilo neno wanadamu, wanadamu, wanaheri wanadamu washikao sana sabato za Bwana wasizivunje, wanaheri wauzuiao mkono wao wasifanye uovu wowote, wanaheri. Na ikiwa kuna wageni walioandamana na Bwana, wageni hawa wanatokea nje ya kusanyiko la washika sabato, nao wanaamua kuja kuungana na watunza sabato, nao wanahitaji kushika sabato na hawatazivunja. Hao nao, Mungu anasema hao nao wanaheri, wanaheri, wanaheri. Wakati Israeli ikiwa utumwani Misri, Misri waliwabagua Waisraeli. Misri hawakuwaona wana wa Israeli kama kitu. Naomba niseme hivi, wakiwa kule Misri waliitwa Waebrania. Kwa hiyo Waebrania hawa hawakuonekana kwamba ni chochote, walionekana ni watu wasio taifa. Israeli akiwa Misri alibaguliwa, alitengwa, maana alichukuliwa si taifa, au kwa lugha rahisi si wanadamu, si watu, bali walionekana kama watumwa na wazalishaji. Na ndiyo maana katika nchi ya Misri hawa Waebrania hawakuishi popote, walikuwa wametengewa mazingira ya wao kuishi peke yao, hawakuchangamana na Wamisri, maana walionekana si watu, si taifa, hawakustahili kujumuishwa kwenye mfumo wa uongozi. Walitengwa, wakaanza kutumikishwa. Katika macho ya Wamisri, Israeli alikuwa mashine ya kazi. Katika macho ya Wamisri, Waebrania walichukuliwa kama vifaa vya kufyatuliwa tofali, walichukuliwa kama mashine za kuzalisha mazao, walichukuliwa kama roboti za kufanya kazi, na hivyo walitengwa, hawakuchukuliwa kama wanadamu wa kawaida au sehemu ya taifa, bali walifanywa kama vifaa vya kufanya kazi. Maneno haya yanathibitishwa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 43, ndipo maneno haya yanathibitishwa ambayo ninayasema ya kutengwa kwa Israeli na kubaguliwa kule Misri na kuonekana si watu. Mwanzo ile ya 43 aya ile ya 32, Biblia inasema maneno yafuatayo: wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao na wale wa Misri. Nao na wa Misri waliokula pamoja naye peke yao, maana Wamisri hawawezi kula pamoja na Waebrania. Kwa nini? Kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri. Kwa hiyo ilikuwa ni chukizo hata kwa Wamisri kula chakula pamoja na Waebrania. Kwa hiyo walikuwa wanaishi peke yao, wanakula peke yao, wametengwa na jamii ya Wamisri. Waebrania waliishi peke yao na walikula chakula peke yao, Hawakuruhusiwa kuchangamana na wenyeji, yani raia wa nchi ya Misri, maana walihesabika kuwa ni wageni katika nchi ya Misri au ni watumwa katika nchi ya Misri. Lakini ona maajabu haya, Kutoka 12 mstari wa 38, wakati ukombozi unapoingia Misri, wakati ukombozi unapoingia katika nchi ya Misri kwa ajili ya hawa Waebrania waliotengwa na Wamisri, Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 38, maneno ya Mungu yanasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Zingatia sehemu ya kwanza ya huu mstari inasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao. Kwa hiyo wakati wa ukombozi, Mungu alipokuja kuwakomboa wana wa Israeli hakubagua. Hakubagua. Hakusema naokoa hawa na achana na hawa. Hakusema nachukua Waebrania tu, Wamisri na waacha. Mungu alizingatia utiifu. Naomba usikize vizuri mpendwa unayenisikiliza wakati huu. Mungu hakuzingatia utaifa. Mungu alizingatia utiifu. Mungu hakuzingatia udini. Mungu alizingatia utiifu. Mungu hakuzingatia rangi. Mungu alizingatia utiifu. Wale wote waliotii maelekezo ya kutolewa Misri, wote waliokolewa. Hata wa Misri waliowabagua Waebrania nao walikombolewa pamoja nao. Na kutia moyo rafiki yangu asubuhi ya leo, wewe uliyekuja kwa ibada hii na wewe unayenisikiliza muda huu, sikiliza. Mungu hakuwabagua, wote aliwaokoa. Sabato dhidi ya ubaguzi. Watu wa Mungu, Sabato ndicho kishikizo kinachoweza kuwashikamanisha wanadamu wote. Tunapokuja siku ya Sabato kuabudu, tunapokuja siku ya Sabato kuimba nyimbo, kujumuika pamoja, sisi sote ni ndugu, sisi sote tunaitwa kama wanadamu. Waebrania waliokombolewa kutoka Misri walikombolewa na watu wengine. Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Petro ya kwanza sura ya 2 aya ya 10, Biblia inasema, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Naomba nisisitize kidogo. Waisraeli, Waebrania wakiwa Misri hawakuchukuliwa kama kitu chochote. Waliangaliwa kwamba wao si taifa, wao si watu, bali ni mashine. Lakini ulipokuja wokovu ukawafanya kuwa taifa. Mungu akawafanya kuwa watu. Ujumbe huu unasemwa tena kwetu leo, watu wowote, sisi watu wa mataifa tutasemaje sasa, ambao wokovu hata haukuanzia kwetu, ambao wokovu tuliletewa na umishonari. Mungu aliwatuma mitume wake wakatufikia kwenye kona za mbali za dunia, wakatuletea wokovu, wakatuhubiri nasi tukaupokea. Sisi ambao hapo mwanzo tulikuwa si taifa, lakini leo tunaitwa taifa kwa ajili ya wingi wa rehema za Mungu. Na kusihi Mwadventista wa Sabato naye nisikiliza, wakaribishe watu waweze nao kujumuika na taifa hili la wanaoabudu. Waalike watu kwenye ibada za Sabato, waeleze watu uzuri wa Sabato, waeleze watu baraka za Sabato, wafanye watu waipende siku hii, wapende pumziko hili, waje waungane. Maana hata sisi mwanzoni hatukuijua Sabato, hata sisi mwanzoni hatukujua raha hii, lakini kuna watu walijitolea, watu walikuja wakatueleza maneno haya, na tulipoyasikia tukayaamini, tukayaelewa, nasi leo tunaitwa taifa, kanisa la Mungu aliye hai. Waambie watu habari za Sabato, nao waje kwa ajili ya kujiunga na Mungu wao.
Sikiliza vizuri. Sabato ndiyo daraja linalowaunganisha wanadamu wote pamoja na Mungu. Wageni kwa muktadha wa Isaya sura ya 56 ni watu gani? Wageni ni wale wasiokuwa wanaijua Sabato hapo mwanzoni, nao wanaalikwa. Mathalani wameamua kumwandama Bwana, Sabato ni yao. Na towashi. Matowashi wanatajwa hiyo Isaya 56. Matowashi ni watu gani? Hawa ni watu waliopitia mateso na kupoteza sifa za kuitwa wanaume kwa sababu ya imani zao hapo mwanzoni. Hawa nao wanapoitika katika dunia hii kuna watu hawaoi, kuna watu wameasiwa, hawawezi tena kutungisha watu mimba, hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa, wameasiwa. Hawa watu nao wakija kwa ajili ya Sabato kuungana na Mungu, wote wanakaribishwa na kuungana pamoja na Mungu katika kusanyiko takatifu. Kwa faida hiyo utasoma mwenyewe, iko kitabu cha Isaya 56 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 8. Mimi nimesoma mstari wa pili na wa 6 kwa ajili ya kukusaidia kupata mwanga. Wageni na matowashi wanakaribishwa katika kumcha Mungu ndani ya Sabato yake. Sabato inatuunganisha sote na kubomoa kuta zote zinazotutenganisha. Sikiliza vizuri. Hakuna jinsia, hakuna makabila, hakuna Wayahudi. Sabato si ya Wayahudi wala nguvu. Ngoja nikwambie mpendwa, ukisikia mtu anasema Sabato ni ya Wayahudi, huyo bado yuko Misri, anatawaliwa na utengano na ubaguzi, anahitaji kuokolewa katika utumwa huo. Na hivyo usimkasirikie mtu wa namna hiyo, bali mkaribishe, maana yeye bado ana mentality, ana roho ya Kimisri, bado anaishi maisha ya Kimisri ya walioona wengine si taifa, wengine si kitu, bali ni mashine, bali ni watumwa. Kumbe wao kwa hakika wa Misri ndio walikuwa watumwa wa miungu ya Farao. Na kutia moyo mpendwa, asubuhi ya leo, na kutia moyo kitabu kile cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 3. Kuna maneno hapo yanayosherehesha au kutia moyo ushikaji wa Sabato. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi, sura ile ya ngapi? Sura ile ya 23 mstari wa 3. Biblia yako na ya kwangu na Biblia zote duniani zinasomwa kwa namna hii. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 3, sikia anavyosema: mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Kusanyiko takatifu mbele za Mungu hufanywa siku ya Sabato pekee na sio siku nyingine. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo ninapokwenda mwishoni mwa somo hili, naomba nikutie moyo mpendwa, kusanyiko la kwenda kwa haraka na kwa shangwe, kwa kuwahi na kwa bashasha, kwa furaha na kwa kudhamiria, kwa sadaka na matoleo mengi, ni kusanyiko la siku ya Sabato. Sio birthday. Birthday haijawahi kuwa takatifu mbele za Bwana. Sio harusi, sio ndoa, sio michango, sio vyama kwenye vyama, mikusanyiko ya vyama vya siasa. Kusanyiko takatifu mbele za Bwana ni kusanyiko la siku ya Sabato. Marko 2:27 na 28. Yesu alisema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ni ya wanadamu wote, sio ya Wayahudi, sio ya Wamisri, sio ya Waarabu, sio ya watu wachache. Sabato ilifanyika kwa ajili ya watu wote, wanadamu wote. Na Yesu ndiye Bwana, ndiye bosi, ndiye mtawala, ndiye anayekaa hapo akisubiri watu wake waje awabariki katika pumziko la kweli.
Isaya 66 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema katika nchi mpya na mbingu mpya, mahali ambapo tutakaa na utukufu wa Bwana milele. Sabato itaendelea pia mahali hapo katika mbingu na nchi mpya. Waliokombolewa wote wataungana kuabudu siku katika siku ya Sabato. Na kutia moyo mpendwa, asubuhi ya leo, kama Sabato itakuwa katika nchi mpya, kama waliokombolewa nao wataendelea kumwabudu Mungu katika siku ya Sabato, kusanyiko takatifu litaendelea. Habari gani usifanye mazoezi leo? Na kutia moyo mpendwa, Sabato dhidi ya ubaguzi ni sehemu inayotuleta wanadamu wote kwa ajili ya utiifu mbele za Bwana wetu. Sikiliza hii. Wito wangu ni huu hapa. Waibrania 4 mstari wa 9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 11 unatoa onyo, basi msije mkaikosa hii starehe kwa mfano wa kuasi kama walivyoasi wengine. Ukombozi wa wanadamu utahitimishwa kwa starehe ya pumziko la Sabato mbinguni. Ndiyo raha iliyosalia pekee kwa watu wa Mungu wote walioasi. Sabato ndiyo muhuri wa Mungu, utambulisho kwa watu wake halisi waliopumzika baada ya ukombozi. Mungu akubariki mpendwa. Sabato ni yako, Sabato ni ya wanadamu wote. Karibu katika raha ya siku ya Sabato. Kwa jina la Kristo Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapongeza nyote ambao mmeweza kuingia kwa ibada asubuhi ya leo, na pia ninawapongeza watangulizi wetu wote ambao mmetangulia kwa ajili ya kuhakikisha ibada inakwenda vizuri kwa kutuweka sawa na maombi na utangulizi wa nyimbo na mambo yote yaliyofanywa. Tunaendelea na somo letu linalosema Sabato, tukichunguza Sabato na mambo ambayo Mungu alikusudia Sabato ifanye maishani mwetu na mambo ambayo kwa kweli kwa uhalisia tunayaishi au ndiyo maisha yetu, kama yako sawa au kama yako kinyume na mapenzi au na mpango wa mbingu kuhusiana na Sabato maishani mwetu. Na wiki hii tumekuwa tukiangalia amri ya 4 ya amri 10 za Mungu ambayo inaagiza kuikumbuka Sabato na kuitakasa kwa kutokufanya kazi, lakini pia pumziko hilo liambatane na ibada. Liambatane na ibada. Asubuhi ya leo ninaomba nikulete kwenye kipengele kinachosema Sabato dhidi ya mambo mengi. Sabato dhidi ya mambo mengi, au unaweza ukasema Sabato dhidi ya shughuli nyingi. Sabato dhidi ya shughuli nyingi au mambo mengi. Kitabu kile cha Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 15, kuna maneno hapo ya kutafakari asubuhi ya leo. Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anawakumbusha wana wa Israeli juu ya amri za Mungu na juu ya amri ya 4 ya Sabato, akiwaeleza kwamba Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, na anasisitiza, anasema, utakumbuka kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na Bwana Mungu alikutoa huko kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa sababu hiyo Mungu anaamuru uishike Sabato.
Wana wa Israeli walionywa, lakini habari mbaya ni hii: wana wa Israeli walipoingia Kanaani, licha ya kuonywa, licha ya kuambiwa mapema, wao waliishi maisha ya kusahau na kuishi maisha ya utumwa tena katika nchi ya Misri, ya katika nchi ya Kanaani. Sasa utaniuliza, waliishije tena maisha ya utumwa katika nchi ya Kanaani wakati wamekombolewa kutoka kwenye utumwa katika nchi ya Misri? Na leo pia sisi tuko kwenye kivuli hicho hicho, baadhi yetu tunaishi tena maisha ya utumwa katika uokovu tuliopewa na Yesu Kristo, badala ya kuishi katika maisha ya ukombozi. Kuna kisa kilisimuliwa hapa na mimi naomba nikisimulie kwa ajili ya manufaa ya somo la leo, Sabato dhidi ya mambo mengi. Kuna kisa cha mtoto mmoja. Mama mmoja alifungwa gerezani, na alipofungwa gerezani kifungo kilikuwa cha miaka mingi. Huyu mama akapata mimba gerezani, huyu mama akazaa mtoto gerezani, huyu mama mtoto akakua gerezani. Saa ya kifungo kuisha ilipofika, mama akaruhusiwa kutoka gerezani. Wakati mama anaruhusiwa kutoka gerezani, mtoto akakataa kutoka gerezani. Kwa nini? Mtoto alidai, mama, tunaenda wapi? Tunatoka nyumbani, tunaenda wapi? Na mama akiwa anaelewa pale ni gerezani, sio nyumbani, lakini kwa kuwa mtoto alizaliwa gerezani, mtoto akajua hapo gerezani ndiyo nyumbani. Kwa hiyo mtoto akakataa kutoka gerezani akidai ni nyumbani. Alishakuwa na marafiki, alishakuwa na maisha mazuri hapo gerezani, mtoto anajua ndipo nyumbani. Ndivyo ilivyo hata kwetu leo, tumekombolewa lakini bado tunang'ang'ana kuishi gerezani, kwenye magereza ya utumwa mbalimbali. Yesu Kristo ametukomboa, lakini ukombozi huo sisi tumeutupilia mbali, bado tunaishi maisha ya utumwa. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia habari za ibada na mambo mengi ya Sabato, ibada na mambo mengi ya Sabato. Akanipa kisa, akasema katika kanisa lao. Sasa ngoja nitoe tahadhari kidogo. Huyu mtu alikuwa si wa Adventista wa Sabato, bali alikuwa ni muumini wa kanisa lingine, dhehebu lingine, wanaosali siku tofauti na ya Sabato ya Jumamosi. Sasa huyu bwana alikuwa kanisani kwake anakaa mbele, yeye na mke wake. Walikuwa ni wauzaji wa biashara mjini, lakini walikuwa ni waumini wa kanisa mojawapo. Walikuwa wanakaa mbele kabisa kanisani, yeye na mke wake. Ni wahudhuriaji wazuri wa mapema, wamefika asubuhi na mapema, ibada zote wanazishiriki. Sasa kama unavyojua, ibada zote huwa zinamalizika kwa hotuba. Wakati mhutubu akiwa anahubiri, zikiwa zinabaki dakika 5 mpaka 10 hubiri kuisha, huyu mwanamume na mke wake walisimama kila siku ya ibada, wakatoka polepole kwenda nyumbani. Wanaenda kufanya nini nyumbani? Kumbe walikuwa wanawahi kwenda kufungua duka lao, maana kuna kanisa lingine walikuwa wao wanachelewa kutoka kanisani nusu saa baada ya kanisa hili la kwao. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuwahi kufungua duka ili wale waumini wanaotoka kusali kanisa jirani na duka lao waweze kupata bidhaa kwenye duka lao. Yaani wanaacha ibada ili waende kuwauzia wafanya ibada bidhaa zao. Sasa anza kuwaza hivi. Wewe unapokuwa kanisani siku ya Sabato au siku ya ibada yako, maana siku ya Sabato ni kwa wachache tuliomo humu ndani, na siku ya ibada ya siku zingine za ibada ni kwa wachache pia tuliomo humu ndani. Naomba niulize hili swali. Ukiwa katika ibada, siku ya ibada kanisani kwako, ni kitu gani unakiangalia sana ukiwa kanisani? Je, unaangalia Biblia au unaangalia saa? Naomba nirudie tena. Ukiwa kanisani kwako siku ya ibada, ni kipi unakiangalia sana? Biblia au saa?
Na hicho kinachokusukuma uangalie saa kuliko Biblia wakati wa ibada ni nini hasa? Ni nini hasa? Mtu mmoja akajibu haraka akasema ni kwa sababu ya mambo mengi. Ibada inaonekana kama inakuchelewesha kwenda kufanya mambo yako mengi. Mambo gani mengi? Yawezekana unaona unachelewa kwenda kuandaa chakula nyumbani. Yawezekana unaona unachelewa kwenda kuzungumza na marafiki zako. Yawezekana unachelewa kwenda kuhudhuria vikao mahali fulani. Yawezekana unachelewa kwenda safari fulani, kusafiri mahali fulani. Yawezekana unachelewa kwenda kuangalia mpira muda fulani wa timu fulani na timu fulani. Yawezekana unaona unachelewa kwenda kuangalia tamthilia ulizozikosa wiki nzima, na hiyo siku ya wikendi ya Sabato basi unataka kuitumia kwenda kuangalia tamthilia fulani. Yawezekana unaona unachelewa maana una kadi mkononi ya kuhudhuria sherehe, harusi mahali fulani. Yawezekana unaona unachelewa kwenda kwenye kikao au semina ambayo baadaye itakuwa na posho na inaanza saa 7 kamili mchana. Yawezekana unaona unachelewa kwenda kwenye ugeni mahali fulani, au kuna watu walikuahidi kukutembelea na walikuambia watafika saa 6:30 nyumbani kwako. Kwa hiyo unaona unachelewa au ibada inakuchelewesha. Yawezekana unaona unachelewa kusafiri kwenda kumtembelea mtu fulani mahali fulani. Naomba nisome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 3. Biblia inasema, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu naye nisikiliza asubuhi ya leo. Sikiliza vizuri. Mungu anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa na ni kusanyiko takatifu mbele za Bwana. Wakati Mungu akidai kusanyiko takatifu likae mbele zake, wewe una muda, unataka utumie muda wa kusanyiko takatifu kwenda kufanya mambo fulani mengine. Yaani una mambo mengi, hayo mambo mengi yamezidi siku 6 mpaka yanaingia na siku ya 7. Hayo mambo yako mengi unataka uyafanye mpaka siku ya Sabato. Mungu anatazamia watu wake aliyowakomboa wakutane katika ushirika pamoja naye, washinde pamoja naye katika kumsifu, katika kumuomba na katika kuumega mkate. Mkate gani? Mkate wa kimwili. Yaani hawa watu wangeshinda wakala pamoja chakula cha mchana, lakini pia mkate wa kiroho wangetumia muda mwingi kumega neno la Mungu wakiwa katika ibada. Sikiliza, wasitawanyike, wauache utumwa wa masumbufu ya dunia hii na mambo mengi ya ratiba zao, ili mbegu ya neno la Mungu ya siku hiyo ipandwe katika mioyo yao na izae matunda. Hebu kumbuka ule mfano wa mpanzi aliyousimulia Yesu Kristo. Mpanzi aliyetoka na mbegu, zingine zikaanguka kando ya njia, zingine zikaanguka kwenye miamba, zingine zikaanguka kwenye miiba, na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Naomba niseme haya maneno kidogo. Wengi wetu kwa sababu ya kuwa na mambo mengi, Sabato haina tena mguso kwetu. Inatukuta hivyo hivyo tulivyo, na inapoisha inatuacha hivyo hivyo tulivyo, kwa sababu tumenaswa katika njia, tumenaswa katika miiba, tumenaswa katika miamba, na tumekosa udongo mzuri wenye rutuba ili kuweza kupokea na kuzalisha neno la Mungu tunalolisikia. Sikiliza nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, hatutulii kwenye ibada, hatutulii kwenye neno, hatutulii katika siku ya Sabato. Imejazwa mambo mengi. Sikiliza nikwambie mpendwa, Amosi sura ya 8, Amosi sura ya 8 mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Naomba nisome. Biblia inasema, lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema Mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Na sabato nayo itaisha saa ngapi tupate kuandika ngano? Mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Ngoja nikwambie mpendo, mstari wa 7. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata moja wapo. Mstari wa 8, kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi na kuomboleza kila mtu akaaye ndani yake? Naam, itainuka yote pia kama huo mto, nayo itataabika na kupwa tena kama mto wa Misri. Sikiza nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, ndani ya Sabato, tuko ndani ya Sabato, lakini bado tunapanga biashara. Tuko ndani ya Sabato, lakini bado tunapanga safari. Tuko ndani ya Sabato, lakini bado tunawaza mikopo, bado tunawaza uchumba, bado tunawaza vikao, bado tuko mtandaoni tuna peruzi, bado tuko kwenye michezo tunatazama na kushangilia wachezao, tukiwaza mambo mengi na kumnyima Mungu nafasi ya kwanza. Umesikia hii kitu tumesoma hapa Amosi sura ya 8. Biblia inasema mstari wa 5, tuko tunawaza kwamba, yani uko kwenye Sabato ila unawaza kwamba Sabato itaisha saa ngapi nikafungue duka. Uko kwenye kusanyiko takatifu la Mungu lakini bado unawaza kusanyiko litaisha saa ngapi niende kwenye sherehe fulani. Yani uko kwenye eneo takatifu ambapo Mungu amekuita upumzike, uache utumwa, bado unawaza utumwa ukiwa ndani ya ibada. Sikiliza nikwambie mpendwa, tukiwaza mambo mengi tunamnyima Mungu nafasi ya kushughulika na roho zetu. Tukiwa ndani ya Sabato tukawaza mambo mengi tunamnyima Mungu nafasi. Ndio maana ukisoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, Amosi sura ya 8, ukasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, Mungu anauliza maswali magumu sana pale. Mungu anauliza maswali magumu. Mstari wa 10, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo. Mlisikia juzi kisa alikisema hapa mchungaji Damakreni akasema huko Nairobi ibada inaendelea, mtu mmoja akasimama akamwendea mtu mzee wa kanisa mimbarani akamchoma kisu. Yaani ibada zetu, sikukuu zetu zitageuka kuwa maombolezo. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo mengi tunayokuja nayo na hatutaki kuyaacha ndani ya siku ya Sabato. Sikiza nikwambie, leo tunashuhudia vilio makanisani. Leo tunashuhudia chuki na ugomvi kati ya waabuduo. Leo tunashuhudia nini kingine? Tunashuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunashuhudia ukame na kudorora kwa uchumi na mahusiano. Leo tunatangatanga kutafuta riziki na ukame wa uelewa wa pamoja wa neno la Mungu. Leo tumejaa kiu ya neno la Mungu. Watu kanisani tunauelewa tofauti. Hao wanasema kuna uwili, hao wanasema kuna utatu, hao wanasema patakatifu mbinguni papo, hao wanasema mbinguni hamna patakatifu, hao wanasema, yani tumechanganyikana na kuchanganyikiwa kwa sababu muda wa kujifunza unapofika, badala ya kujifunza neno la Mungu, sisi tunajifunza tunakuwa na mambo mengi, na hivyo Mungu hapati nafasi ya kushughulika na roho zetu. Sikiliza mpendwa, leo tunashuhudia utumwa wa mambo mengi, kama kula huku tuna chati. Ona, siku hizi tuna utumwa wa mambo mengi, huku mtu anakula, huku mtu anachati. Ni dalili za kuwa na mambo mengi. Kuongea na mgeni, mgeni amekuja kukutembelea nyumbani kwako, huku unaongea naye, huku unabonyeza simu au unamwashia TV. Swali na kuuliza, alikuja kuitembelea TV au kukutembelea wewe? Sikiliza nikwambie mpendwa, huku unaabudu kanisani, huku unasoma ujumbe kwenye simu. Mwingine amekuja kusali, anatoka anaenda kupokea simu nje, na hiyo simu ikimchanganya, unaona anarudi anabeba Biblia zake anaenda nyumbani. Ngoja nikwambie mpendwa, hayo ni mambo mengi.
Somo la leo asubuhi linakuhimiza, linanihimiza, linamuhimiza atakayelisikia baadaye kuacha mambo mengi na kutulia miguuni pa Yesu siku ya ibada, siku ya Sabato. Sumu hizi za mambo mengi zinatutafuna leo mpaka tumefika mahali tunathamini hubiri liishi haraka juu ya muda bila kuzingatia ujumbe ulioondoka nao kwenye ibada. Leo makanisa yanapambwa na kusafishwa siku ya Sabato. Mafuta katika jenereta au bili za umeme zinalipwa siku ya Sabato. Vyakula vinanunuliwa na mapishi yanaanza kufanyika siku ya Sabato. Mungu atusaidie. Ninapomaliza somo la leo, naomba niseme hivi: Mungu atusaidie. Amri ya saba ni wito wa dharura juu ya kuvunja minyororo ya mioyo iliyogawanyika katika mambo mengi. Kabla hujachelewa mpendwa, msikilize Mungu na utii sauti yake, maana Mungu anasema kazi zitafanywa kwa muda wa siku 6, lakini siku ya saba ni ya kustarehe kabisa. Ustarehe pamoja na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa wote ambao mmetuongoza katika utangulizi na maombi ya kufungua ibada na nyimbo zilizotangulia na kila kitu tulichokifanya kwa ajili ya utangulizi au ufunguzi wa ibada ya leo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Leo tumewahi tujipongeze, lakini pia tumsifu Mungu kwa sababu ameendelea kuwa mwaminifu na kutuwaisha katika ibada, hasa juma hili namba kubwa imekuwa ikiwahi. Tunamshukuru Mungu kwa muujiza huo ambao ameutenda. Leo ni siku ya Ijumaa na maandiko yanasema ni siku ya maandalio kabla ya Sabato kuanza. Na siku ya leo katika mfululizo wa masomo yetu juu ya Sabato tuna somo linalosema Sabato na amri ya 10. Sabato na amri ya 10. Amri ya 10 katika zile 10 inasema Kutoka sura ya 20 mstari wa 17 ndipo tunaipata ile amri ya 10. Biblia inasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Ukiangalia uhusiano kati ya amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, wale wanaotajwa kwenye amri ya 4 kwamba watapumzika ndio hao hao wanaotajwa kwenye amri ya 10 kwamba usiwatamani. Kama nirudie tena hii kauli, wale wanaotajwa kwenye amri ya 4 kwamba watapumzika, ndio wale wale unaoona wanarudiwa kutajwa kwenye amri ya 10 kwamba usiwatamani. Wametajwa kule na huku wanatajwa. Sasa uhusiano wa amri ya 4 au Sabato na amri ya 10 inayosema usitamani ni upi? Ni upi? Huku kwenye amri ya 10 Mungu anasema usitamani nyumba, mke, mtumwa, mjakazi, ng'ombe wa kufugwa na chochote alicho nacho jirani yako. Amri hii inazuia tamaa, inaonya dhidi ya tamaa ama kutamani. Kutamani nini? Kutamani mali ya jirani yako, kutamani mke wa jirani yako, kutamani wale walio ndani ya jirani yako, kwa maana ya wanadamu kwa vyeo vyao vimetajwa, na kutamani chochote ambacho yawezekana hakijatajwa kwa jina, lakini jirani yako anacho, tunaambiwa usikitamani. Neno kuu katika amri ya 10 ni tamaa. Tamaa. Ngoja nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo, Tamaa ndiyo sababu ya kufukuza maisha bila kupumzika. Wale tunaoambiwa wapumzike ndiyo wale tunaoambiwa tusiwatamani. Kwa nini? Kwa sababu tamaa ndiyo kichocheo kinachotufanya tuendelee kufanya kazi, tuendelee kuwa katika majukumu bila kupumzika. Tamaa ya mali, tamaa ya cheo, tamaa ya umaarufu, tamaa ya kumiliki vitu, tamaa ya kutengeneza jina. Mambo haya yanafanya tusipumzike, na mambo haya yanafanya au yanasababisha tufanye kazi kama vichaa na tufike mahali hata Sabato tunaivunja, kwa sababu tunatamani kuwa na mali. Mali kama ya nani? Mali kama ya jirani yako. Ngoja niseme hivi, motisha katika maisha, motisha katika maisha haya tunayoishi, walio wengi hatumotishwi na Yesu, ila tunamotishwa na maendeleo tunayoyaona kwa majirani zetu. Kwa mfano, unataka kuwa kama jirani yako. Unataka kuimba kama anavyoimba jirani yako. Kwa mfano, hizi kwaya za makanisa yetu hizi, kwaya inatamani kuimba kama kwaya nyingine ilivyoimba. Kama kwaya nyingine walifanya uzinduzi Mlimani City, kwaya hii nayo inataka ifanye uzinduzi pale pale Mlimani City walipofanyia uzinduzi kwaya ile. Kama kwaya hii ilileta mwalimu kutoka Nairobi, kwaya hii nayo inataka ilete mwalimu kutoka Kinshasa. Kama hii kwaya ilialikwa makambi na ikasafiri kwa ndege kwenda mahali fulani, kwaya ile nyingine nayo inataka iwe na viwango hivyo. Kama kwaya hii ilinunua gari la kwaya, kwaya ile nyingine nayo inataka inunue gari kama gari la kwaya hii. Yaani tamaa ndiyo inayotuongoza katika kufanya yanayoitwa maendeleo, na hayo maendeleo yanasababisha uvunjifu wa maadili ya Sabato. Tunataka kujenga makanisa kama makanisa ya majirani zetu. Unataka uwe na mke kama mke wa jirani yako. Unataka ufanye harusi kama harusi ya jirani yako. Tamaa ya jirani ndicho kichocheo cha maisha ya sasa. Na amri ya 10 inasisitiza usitamani, usitamani. Ukitamani na huna, utatafuta kuwa na hivyo usivyo navyo, na katika kutafuta kuwa na hivyo usivyo navyo utajikuta unavunja Sabato. Ahabu alitamani shamba la Nabothi na likampelekea hiyo tamaa kumuua mwenye shamba Nabothi ili achukue shamba lake ambalo alilitamani mfalme. Yaani mfalme pamoja na kuwa na mashamba mengi, pamoja na kuwa na wake wengi, pamoja na kuwa na jina kubwa, hakuridhika mpaka amepata kashamba kadogo ka jirani yake na ndugu yake Nabothi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 sura ya 19 mstari wa 14, Biblia inasema usihamishe mpaka wa zamani wa jirani yako. Lakini leo tumehamisha mipaka ya siku ya Sabato. Tumehamisha mipaka. Siku hizi Sabato haina tena masaa 24. Siku hizi Sabato ina masaa 6. Watu wengine Sabato haianzi Ijumaa jioni jua likizama. Wengine Sabato siku hizi inaanza saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi. Wengine Sabato yao inaisha mchana saa 7. Na mhubiri akienda mbali wanamuacha kanisani kwa sababu Sabato yao imeisha. Lakini Biblia imesema usihamishe mpaka. Luka sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema uzima wako haumo katika wingi wa mali. Watu wengi wanatengeneza uzima na umaarufu wa maisha yao katikati ya vitu vingi alivyo navyo.
Kwa hiyo siku hizi utu wa wanadamu unafafanuliwa kwa wingi wa nyumba alizojenga, kwa wingi wa viwanja alivyonunua, kwa wingi wa digrii na elimu alizosoma, kwa wingi wa wanawake alionao, kwa wingi wa maduka alionao, kwa wingi wa mashamba alionayo. Lakini sikiliza, Yesu aliwahi kusema, itakufaidia nini ikiwa utaupata ulimwengu mzima alafu ukaukosa uzima wa milele? Yesu anatahadharisha. Kitabu cha Marko 8 mstari wa 36, tamaa haina faida, maana utapata vyote, lakini uzima wa nafsi yako utakuwa umeuweka rehani. Uchoyo na tamaa ndiyo mkondo wa mafuriko unaowaongoza wengi kuvunja Sabato na kukanyaga mipaka yake. Tuliwahi kujifunza kwenye chumba hiki cha Semezana na Mungu, tukawa tunasema rizika na ulivyo navyo, rizika na mshahara ulio nao. Hizo posho zinazotokea siku ya Sabato, wewe ukaanza kuzikimbiza kwa kuacha kuja kanisani na kutafuta hizo posho, kutafuta vimalipo vya ziada na kukimbia huku na kule, ukaacha ibada. Acha, kwa sababu rizika na vitu ulivyo navyo, rizika na mshahara, rizika na cheo ulicho nacho, rizika na nyumba ulio nayo. Fanya kazi muda wa siku 6. Yametosha kufanya kazi muda wa siku 6, hujafanikiwa na hujapata. Tulia, tulia kwa Yesu, pumzika. Yeye anajua kwamba hayo nayo unayahitaji. Naomba nisome Luka sura ya 12. Luka sura ya 12 mstari ule wa 30 na 31. Sikiliza Biblia inavyosema. Kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. 31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Biblia inasema hayo unayohangaika nayo, hayo yanayokukimbiza, hayo yanayokufanya ukashindwa kutulia kwenye ibada, kwenye uwepo wa Mungu, hayo yanayokufanya ukashindwa kupumzika na kuheshimu amri ya Mungu kwa sababu ya tamaa ya kuyatamani na kuyataka, kwa sababu ya choyo. Biblia inasema hayo Mungu anajua kwamba unayahitaji. Unapofika muda wa kupumzika, pumzika, achana na hayo, maana Mungu anajua ya kwamba hayo nayo unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukikaa mahali Mungu anataka uwe, Mungu ataiongoza mibaraka kukufuata hapo. Naomba nirudie hii kauli. Ukikaa mahali Mungu anataka uwe, Mungu ataiongoza mibaraka kukufuata mahali hapo. Kinyume chake, ukiondoka mahali Mungu alitaka uwe ukawa na mahali pengine, wewe ndiye utakayekuwa unafanya kazi ya kuitafuta mibaraka. Maana mibaraka inakuja halafu haikukuti unakotakiwa kuwa, na mibaraka hiyo unaikosa. Kwa hiyo wewe ndio unaanza biashara ya kufukuzia mibaraka. Na kutia moyo asubuhi ya leo, achana na maisha ya kufukuzia mibaraka. Mungu hajakuumba ili ufukuze mibaraka yako. Mungu amekuumba ili uvutie mibaraka yako ikufate mahali ulipo. Na sehemu pekee ya mibaraka yako kukufata ni katika kutii maelekezo na amri za Mungu. Mungu akikwambia pumzika, pumzika, acha kufanya kazi. Ukipumzika, mibaraka ya Mungu itakufata na itakujaza kwa jina la Yesu. Naomba nirudie tena nilikoanzia zamani nyuma huko. Amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya kwanza ni kinga, ni kinga dhidi ya kuabudu mali. Mali siku hizi zimegeuka kuwa miungu, mali zimegeuka kuwa sanamu. Kwa hiyo amri ya kwanza ni kinga dhidi ya kuabudu au ibada dhidi ya mali. Lakini amri ya 10 inaposema usitamani, ni kinga dhidi ya kutamani mali. Kwa nini? Waefeso 5 mstari wa 5, Biblia inasema Wenye kutamani na wanaofanya ibada ya sanamu, hao wote wanaotamani na wanaoifanya ibada ya sanamu, hao wote hawana nafasi katika uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, wenye miungu mingine, yani Mungu wako ni mali, wewe hauna nafasi katika uzima wa milele. Lakini pia wenye tamaa, wanaofukuzia vitu vya majirani zao, wanatamani kuwa kama majirani, hawa nao hawana nafasi katika uzima wa milele. Wakolosai 3 mstari wa 5 inasema tamaa ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo Wakolosai 3 mstari wa 5 yenyewe inaifananisha tamaa na ibada ya sanamu. Anataka kutuambia nini Paulo? Anawaambia Wakolosai na sisi kwamba tamaa ni ibada ya sanamu. Kwa lugha rahisi, unapovunja amri ya 10 tayari umevunja amri ya kwanza, na ukizivunja hizi mbili tayari umevunja Sabato, na ukivunja Sabato tayari hauna amri hata moja kati ya zote 10. Na ndiyo maana Yakobo akasema ukivunja moja umevunja zote. Maana aliyesema usizini ndiye aliyesema usiibe, ndiye aliyesema usiue. Japokuwa hukuvunja Sabato, lakini umetamani, wewe umekuwa mvunjifu wa amri zote. Naomba niende mwisho sasa niseme maneno yafuatayo. Namba 1, pumziko la Sabato ni kusema hapana kwa ibada ya sanamu au ibada ya mali na kufukuzia mali au tamaa kuwa kama jirani yako. Wimbo namba 134 kwenye vitabu vya nyimbo huwa tunaimba tafuta daima utakatifu, au vile vitabu vya Kiingereza vile ni wimbo namba 500 unasema take time to be holy, tafuta daima utakatifu. Wazungu wanasema tumia muda wako kuwa mtakatifu. Sabato ni kutafuta na kutumia muda kuwa mtakatifu pamoja na Mungu. Tamani kuwa na Mungu kama Mungu, si kama jirani. Mungu ametupa Sabato ili kupitia Sabato tutamani kuwa kama yeye. Mungu wetu ni Mungu anayepumzika, anatuongoza na sisi tuwe wapumzikaji kama yeye alivyopumzika. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73, mwandishi wa hii Zaburi, ukisoma mstari wa 2 mpaka mstari wa 16, niko naenda kumaliza sasa, nafanya resolution ya somo la leo. Zaburi 73 mstari wa 2 mpaka wa 16. Mwandishi wa hii Zaburi anataja mambo ya tamaa, anataja namna alivyowatamani waliofanikiwa, anataja namna alivyowatamani wenye kiburi, anataja namna alivyowatamani wenye jeuri, anataja namna alivyotamani walionenepa, wenye afya nzuri, anataja alivyowatamani wenye starehe na maisha ya raha, anataja namna ambavyo hawaoni kuwa na maarifa ya Mungu. Yaani anatamani kutokuishi chini ya maelekezo ya Mungu. Mtunga Zaburi ya 73 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 16, yeye anatamani wenye mali nyingi. Ni kweli, lakini anapoenda mstari wa 17 anasema hawezi kutofautisha kati ya wenye hekima na wasio na hekima mpaka anapoamua kuingia patakatifu katika uwepo wa Mungu. Naomba nikutie moyo asubuhi ya leo ninapomaliza somo langu hili kwa kusema haya. Mpendwa mtu wa Mungu, hautaweza kutofautisha wema na uovu, hautaweza kutofautisha dhambi na wema kama hautatumia muda kuwa patakatifu na Mungu wako. Na muda wa kukaa patakatifu ni Sabato. Wote walioketi na Mungu ndani ya Sabato waliweza kutofautisha kati ya wema na uovu, waliweza kutofautisha kati ya dhambi na madhara ya dhambi, waliweza kutofautisha kati ya Mungu na miungu. Ni wale tu walio nje ya Sabato ndiyo hawana muda wa kupumzika. Naomba nisome mstari wa 22, Zaburi ya 73 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Nalikuwa kama mjinga sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Mstari wa 23, walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume. 25, ni nani niliye naye mbinguni wala duniani? Sina cha kupendeza ila wewe. Asubuhi ya leo napenda nikupe wito huu ninapomaliza somo hili la leo kwamba mtunga Zaburi anasema, nisipojua habari za Mungu na sabato yake, mimi ni kama mnyama, mimi ni kama mjinga, mimi sina tafakari yoyote. Lakini anarudi anasema, ninaporudi kwako na kukushikilia Bwana wangu, ninaikataa tamaa, ninakataa mambo ya dunia hii, ninaamua kwenda pamoja na wewe. Mungu akushike mkono asubuhi ya leo. Mungu akuongoze katika njia zake. Mungu akutie neema na hekima katika sabato inayoingia muda sio mrefu. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya maandalio. Naomba nitoe wito huu. Siku hii inaitwa ya maandalio. Siku hii familia ya Yusufu na Mariamu walifunga karakana yao saa 6 mchana. Nenda kasome kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Yusufu na Mariamu na watoto wao na Yesu akiwa mtoto walifunga karakana yao saa 6 mchana na walirudi nyumbani kumalizia maandalio. Na kutia moyo mpendwa, japo dakika zangu zimekwenda sana, na kutia moyo mpendwa asubuhi ya leo kwamba itumie siku ya leo kuandaa sabato. Toka kazini mapema, toka kwenye mihangaiko yako mapema, rudi nyumbani kaiandae sabato au malizia kuandaa sabato. Unapotumia Ijumaa kuandaa sabato na siku ya Jumamosi ukabaki kwa Yesu masaa 24, Mungu anatumia siku ya sabato kuiandaa roho yako kwa ajili ya umilele. Mungu akubariki na uwe na sabato njema na maandalizi mema kwa jina la Yesu, amina. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama asubuhi ya leo, na ninamshukuru kila mmoja wetu ambaye amejitahidi kuwahi na kufika kwa ibada hii asubuhi. Jina la Bwana lipewe sifa kwa wewe ambaye umekuja ili kuabudu pamoja nasi humu ndani. Siku ya Sabato, Jumamosi ya leo asubuhi, tunapoenda mwishoni mwa mfululizo wa masomo yetu yaliyokuwa yanazungumzia juu ya Sabato. Niseme haya kwamba katika kujifunza masomo haya yanayohusu Sabato, hasa hii amri ya 4 inayozungumzia kupumzika na kufanya ibada mbele za Mungu, nipende kusema kwamba hatutaweza kusema kila kitu kinachohusu Sabato katika hizi siku 7 peke yake. Hatutaweza kusema kila kitu kinachohusu Sabato. Wiki hii tulijikita katika mambo ambayo yanafanyika siku ya Sabato, lakini ambayo kwa kweli hayakutakiwa kufanyika siku ya Sabato. Naomba nirudie hii kauli. Wiki hii tulijikita sana kwenye mambo ambayo yanafanyika siku ya Sabato, lakini hayakutakiwa kufanyika siku ya Sabato. Na hivyo kama ulisubiri kusikia mengine, hayo hayakuwa sehemu ya somo hili wiki. Yako mengi ambayo yanahusu siku ya Sabato, na iko misisitizo mingi na mambo mengi yanayotakiwa kusemwa juu ya siku ya Sabato. Mimi nilijikita katika yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika siku ya Sabato, lakini kumbe haikuwa mahali pake kufanyika siku ya Sabato. Na kipande cha leo tunapoenda kumalizia mfululizo wa masomo yetu juu ya Sabato wiki hii, ninaomba nitambulishe somo dogo linalosema Sabato na ibada. Sasa leo ninaenda kuzungumza kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato. Kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato baada ya kutumia siku 6 kuonesha yale ambayo hayakutakiwa kufanyika siku ya Sabato. Leo naomba niseme kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato. Na mambo yanayotakiwa kufanyika siku ya Sabato ni mengi, Lakini mimi leo nitazungumzia kuhusu ibada. Sabato imewekwa kwa ajili ya kupumzika kama ilivyo jina lake, lakini pia Sabato ni siku ya ibada takatifu. Ile amri ya nne utaisikia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 11. Maneno yanasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mungu aliibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa nini? Kwa sababu siku sita alifanya kazi na akafanya mambo yote. Aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Siku ya saba akastarehe. Katika amri ya nne Mungu anajitambulisha kwamba ni muumbaji. Naomba nirudie. Katika amri ya nne Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu muumbaji. Ukirudi Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kuna maneno hapo ambayo Mungu anayasema kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Siku ya saba Mungu alimaliza. Lakini pia mstari wa 3 unasema siku ya saba Mungu aliacha. Uumbaji ulihitimishwa kwa Mungu kumaliza na kupumzika. Na naomba niseme vitu vichache. Kwa nini Mwanzo 2:2 na 3 imetumia maneno yote mawili? Kuna kumaliza na kuna kuacha. Naomba niseme hivi, Mungu ndiye aliyemaliza kazi. Mwanadamu hamalizi kazi. Mwanadamu anaacha kazi. Naomba nirudie maneno. Mungu ndiye aliyemaliza kazi. Na kwa kweli Mungu ndiye anayemaliza kazi. Kazi zinamalizwa na Mungu, lakini mwanadamu anaacha. Hakuna mwanadamu aliyewahi kumaliza kazi. Hakuna mwanadamu aliyewahi kuhitimisha kazi, bali huwa tunaacha. Na hivyo siku ya Sabato inapofika tunahimizwa kuacha, kuacha, maana hatutamaliza, bali Mungu ndiye anayemaliza, ndiye anayekamilisha, ndiye anayehitimisha na ndiye mwenye uwezo wa kumaliza kazi. Sikiliza vizuri. Kwa Mungu kupumzika, anatoa wito kwa wanadamu wote kukusanyika ili kuabudu. Mungu anapopumzika anatoa wito kwa wanadamu wote ili waweze kukusanyika na kuabudu. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 3, Biblia inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Nini kinatakiwa kufanyika siku ya Sabato? Siku ya Sabato hatutafanya kazi. Siku ya Sabato tutastarehe. Siku ya Sabato tutapumzika. Na siku ya Sabato tutakusanyika kufanya ibada mbele za Bwana aliyetuumba. Amina, amina. Mungu anatoa wito, watu wapumzike, watu wakusanyike, watu wafanye ibada mbele zake siku ya Sabato. Na kutia moyo mpendwa, asubuhi ya leo, Mungu anakupa wito wa kukusanyika. Mungu anakupa wito wa kupumzika. Mungu anakupa wito wa kuja kuabudu. Na hivyo tuko kinyume kabisa. Mungu yuko kinyume kabisa na watu wanaotumia siku ya Sabato kulala usingizi nyumbani. Mungu yuko kinyume kabisa na watu wanaotumia siku ya Sabato kuja kulala kanisani. Mungu yuko kinyume kabisa na watu wanaotumia siku ya Sabato kustarehe mahali fulani bila kwenda kwa ibada. Siku ya Sabato Mungu anatoa wito watu waje kukusanyika. Uliwahi kusikia mtu anayesema nimechoka sana wiki hii, ngoja nilale maana ni Sabato, nilale masaa matatu manne, kutwa nzima amelala ndani, anasema ni Sabato. Hapana, Sabato ni siku ya kutoka na kwenda kwenye kusanyiko la Bwana takatifu kwa ajili ya kumwabudu na kumsifu yeye muumbaji wa dunia, lakini pia aliyeita watu wapumzike. Siku ya Sabato ya saa 24 ni muda wa kuketi mbele za Mungu, kuabudu katika kusanyiko takatifu. Haya mambo ya kusanyiko takatifu yalithibitishwa na Yesu. Kitabu cha Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 aya ile ya 16 na 18. Naomba nisome hizo aya. Luka 4:16 anasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kufanyaje? Kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Na 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ngoja nikwambie mpendwa, siku ya Sabato Yesu alienda kwenye kusanyiko, hakulala nyumbani, hakulala, hakupumzika peke yake, alienda katika kusanyiko, na alipofika kwenye kusanyiko neno la Bwana lilisomwa, na neno liliposomwa, habari njema ya kufunguliwa, habari njema ya kuwekwa huru ikahubiriwa kwenye neno la Bwana. Amina, amina. Mungu anatuita asubuhi ya leo kwenda kwenye kusanyiko ili tuweze kusikia habari, ili tuweze kusikia neno ambalo linatuweka huru, tuweze kusikia neno ambalo linatutangazia kufunguliwa kwetu. Nami natoa wito wa asubuhi ya leo, sogea kwenye ibada siku ya leo, sogea mbele za Mungu siku ya leo, ili uweze kupata habari ya kuwekwa huru katika maisha yako. Usilale nyumbani, usiende kwa jirani, usitumie muda msibani, maana kuna watu siku ya Sabato ndio wanaenda kushinda msibani, siku ya Sabato ndio wanaenda kushinda kwenye masherehe, siku ya Sabato ndio wanaenda kusalimia jirani aliyemumisi siku sita. Ngoja nikwambie mpendwa, sio muda wa kuzurura, ni muda wa kwenda kubarikiwa na kusikia chuo cha Mungu kikinena katika mimbari yake siku ya Sabato. Matendo 13 mstari ule wa 42. Matendo sura ya 13 mstari ule wa 42. Sikia haya maneno, ninaendelea kukazia kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato ni kitu gani? Sabato na ibada. Matendo sura ya 13 mstari wa 42. Neno la Bwana linasemaje? Matendo 13:42. Na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambie maneno haya Sabato ya pili. Sikiliza. Sinagogi lilipofumukana, Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. 44. Na hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Semeni amina, semeni amina. Sabato ya pili watu wakaja ili walisikie neno la Mungu, neno la Mungu. Ngoja niwaambie wapendwa, kinachotakiwa kufanyika siku ya Sabato na mitume walikiendeleza na manabii walifanya, Yesu mwenyewe alifanya, Watu walifanya kwenda hekaluni, kwenda sinagogini, kwenda kwenye kusanyiko, kwenda kanisani leo kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, na watu walienda wengi, karibia mji mzima walienda kusikia neno la Bwana. Kwa hiyo siku ya Sabato, wapendwa, tunatakiwa kwenda kanisani kulisikia neno la Bwana, kwenda kwenye kusanyiko, kwenda kusikia neno la Bwana. Kwa nini? Maana kule ndiko maneno ya neema yanavyosemwa, kule ndiko tunakotiwa moyo katika maneno ya neema na huduma ya neema ya Mungu wa mbinguni. Sikiliza. Isaya 66 mstari wa 23, napo pia kuna maneno yanatusisitiza kinachotakiwa kufanywa siku ya Sabato. Isaya 66 mstari wa 23. Sikiliza. Hata katika mbingu na nchi mpya, Sabato itaendelea kuwa siku ya ibada, kusanyiko takatifu, pumziko la milele pamoja na Mungu muumbaji na mkombozi wetu. Sabato, Isaya 66 mstari wa 23, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato. Wanadamu wangapi? Wote watakuja kuabudu mbele zangu, anayesema ni Bwana wa majeshi. Na kutia moyo asubuhi ya leo, unapojiandaa na unapoamka, nenda kasikie neno la Bwana, maana tabia hii ya kwenda kanisani, ya kwenda kuabudu na kukaa bila wasiwasi, nilieleza kule nyuma. Usiende kanisani halafu bado unafikiria maharage nyumbani. Usiende kanisani halafu bado unafikiria bodaboda yako inayofanya kazi. Usiende kanisani halafu bado unawaza bosi wako atakufanyaje maana hujaenda kazini. Usiende kanisani, ondoa wasiwasi wote, pumzika miguuni pa Bwana, maana tabia hii ya wanaokwenda kuabudu siku ya Sabato inatengenezwa hapa duniani na itaendelea mpaka mbinguni. Katika mbingu mpya na nchi mpya, wanadamu waliokombolewa watakuwa wanakwenda kwa Bwana kuabudu siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo asubuhi ya leo, tabia hii ya watakatifu inajengwa tukiwa duniani, maana tutakapokwenda mbinguni tabia hii ya watakatifu itaendelea. Tabia gani? Ya kwenda mbele za Bwana na kufanya ibada siku ya Sabato. Baada ya ukombozi wa mwanadamu Kalvari, Yesu alilala usingizi wa mauti kaburini siku ya Sabato. Yesu alikufa Ijumaa jioni, mnakumbuka, na Ijumaa jioni yoyo akazikwa kwenye kaburi, mnakumbuka. Sabato inapoingia, Yesu amelala kaburini, amelala usingizi wa mauti, amelala baada ya kazi ngumu ya kumkomboa mwanadamu. Sabato yote alikuwa kaburini, amepumzika, amelala usingizi wa mauti. Semeni amina. Na siku ya kwanza ya juma au Jumapili akanyanyuka mwanamume, akanyanyuka mkombozi, akitangaza kwamba kazi ya ukombozi imekamilika. Ngoja niwaambie wapendwa, asubuhi ya leo, kama Mungu alipomaliza kuumba mbingu na dunia alipumzika, na kama Mungu yoyo alipomaliza kumkomboa mwanadamu alipumzika. Wewe unapinganaje na pumziko la siku ya Sabato? Usalama wako kama unamwabudu Mungu, kama unamwamini Yesu Kristo, na kama ukombozi wako uko ndani ya Yesu Kristo, daima utakuwa katika tabia hii ya watakatifu wanaofanya ibada siku ya Sabato. Sikiliza nikwambie, yasikia haya machache kabla sijamaliza somo la leo, yasikiza haya machache. Namba 1. Siku sita Mungu alifanya kazi ya kuumba, lakini siku ya saba, yani Sabato, alipumzika. Sio kila siku au sio siku yoyote ni Sabato. Sabato ni siku moja tu, inafahamika dunia nzima. Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Sabato ni Jumamosi. Wanaopumzika wakaacha kazi zote wakakusanyika kuabudu siku ya Sabato, yaani Jumamosi, hao ndio pekee wanamwabudu Mungu, muumbaji na mkombozi. Unayatoa wapi haya maneno, mtu wa Mungu? Naomba nikusomee Ezekiel 20 mstari ule wa Ezekiel 20 mstari wa 12. Sikiliza nikwambie mpendwa, wanaomwabudu Mungu ni wale tu wanaopumzika siku ya saba ya juma, yaani Jumamosi ndiyo sabato ya pekee ya Mungu wetu. Ezekieli 20:12 inasemaje? Inasema hivi: tena naliwapa sabato zangu, ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hiyo sabato ni ishara kati ya waabuduo na Mungu anayeabudiwa, ili dunia ijue kwamba sisi tunatakaswa kupitia Mungu, kupitia Mungu. Mstari wa 20, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haleluya! Sabato ni ishara inayowatambulisha watu wa Mungu mbele za Mungu. Sabato ni ishara inayowatambulisha watu wa Mungu duniani. Sabato ya siku ya saba, yaani Jumamosi, na siyo Ijumaa, maana Ijumaa ni siku ya sita ya wiki, na siyo Jumapili, maana Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Sabato ya Jumamosi ndiyo pekee alama au ishara au muhuri au nida. Ingekuwa ni Tanzania leo tunatumia vile vitambulisho vya uraia, basi Sabato ndio kitambulisho cha uraia wa kumtambua au kuwatambulisha watu pekee wa Mungu waabuduo wa kweli. Haleluya. Nakupa wito asubuhi ya leo unapomaliza hili somo. Sabato ya siku ya saba, yani Jumamosi, ni dawa au kiua sumu kwa sumu zote za kiroho. Sabato ndiyo siku inayoondoa sumu. Nilisema wiki nzima kwamba tuna sumu ya kuabudu kazi au mali. Sabato inaondoa matatizo hayo ya kuabudu kazi au mali. Tulisema wiki nzima kwamba tuna matatizo ya maisha yaliyojaa mashaka. Sabato inaondoa mashaka maishani. Tulisema wiki nzima kwamba tuna matatizo ya kufanya kazi za lazima, kwamba hii kazi lazima niifanye, siwezi kuacha kuifanya. Lakini Sabato inaondoa huo ulazima, inakupa pumziko. Tulisema wiki nzima kwamba kuna ubaguzi, kuna watu ambao wanafanya kazi na wengine hawafanyi kazi siku ya Sabato. Lakini tukasema Sabato inaondoa ubaguzi huo wa imani na kutengana. Tulisema wiki nzima kwamba kuna matatizo ya watu kuwa na mambo mengi siku ya Sabato, siku ya ibada, lakini Sabato inaondoa mambo mengi. Tulisema wiki nzima kwamba kuna matatizo ya watu kuwa na tamaa, kutamani kuwa kama jirani zao, kutamani kujenga kama marafiki zake, kutamani kuwa na kazi nzuri kama ya wengine, na hivyo unajikuta unafanya kazi kupindukia. Tukasema Sabato ndiyo dawa ya kuondoa tamaa katika maisha yetu. Ibada ya siku ya Sabato inayoambatana na kupumzika kabisa ni alama ya Mungu kwa watu wake, ishara ya utakaso. Sasa naomba nimalize kwa kusema hivi: kama kweli unampenda Mungu, kama kweli unamwabudu Mungu, kama kweli ulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, sikiliza maneno haya: pumzika siku ya Sabato, nenda kamwabudu Mungu siku ya Sabato. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.